Viongozi wa dini, yaani heshima kubwa inatakiwa iwepo kwenye viongozi wa dini, tusiwadharau hata kidogo. Maneno yao huwa hayadondokagi hata siku hii siku moja. Timu moja itabaki, timu moja itaenda. Hatimaye leo imetokea, sio kwa ubaya, sio kwa ubaya, ila mashindano ndo yanahitaji iwe hivyo.
Pengine Young Africans amefeli wapi leo?
Amefeli sehemu ambazo mimi nimeona ni kwenye upangaji wa kikosi. Timu ilitakiwa kushinda, timu ilitakiwa ushinde na timu ilitakiwa ushindi uwepo, lakini kitu kilichotokea ni baadhi ya wachezaji waliopangwa hawakustahili kwa kikosi ambacho kilikuwa kinahitaji kudefense. Umeona kabisa kikosi kinahitaji kuzuia, lakini wao wameenda kutengeneza, wameenda kuonyesha mchezo ambao wanaweza kushinda sehemu yoyote, lakini la hasha, hii mechi ilitakiwa awepo kabisa Clatous Chota Chama na Pacome Zouzoua na Aziz Ki. Hakustahili hata alivyomtoa Max pia Nzengeli. Atakiwa Max pia awepo katika hilo dimba, ndo angeona maana halisi kwa nini watu wanatakiwa kushinda, lakini hatimaye kocha hakufanya hivyo. Nakumbuka siku moja niliweza kuzungumza kitu kimoja nikasema, timu zetu za Tanzania bado hazijapata makocha ambao wale tunawatarajia wafike kule. Timu zetu za Tanzania zimeenda kufeli sehemu ndogo sana ya makocha, lakini watu walikuwa wananishangaa namna gani naongea hicho kitu. Wameenda kuona mashindano yanahitaji uzoefu, mashindano yanahitaji watu washinde, mashindano yanahitaji watu upinzani, mashindano yanahitaji watu waende sehemu nyingine.
Pengine ni udogo wa German Machine ndio unafanya Young Africans leo anadondoka hapa.
Yeah, of course ni Ramovic sio kocha sahihi wa Yanga. Ni kocha ambaye viwango vyake ni vya kawaida, ni kocha ambaye anatakiwa kupambana tu kwenye ligi, lakini wameenda kumwamini na kumpa nafasi kubwa mtu asiyostahili. Hatimaye ndio ile Yanga imeenda kudondoka leo kwa sababu hiyo tu. Lakini Yanga wachezaji wana quality, wachezaji wazuri, walikuwa na uwezo wa kusogea na uwezo wa kufika, lakini wameshindwa kuonyesha heshima, wameshindwa kuonyesha kitu ambacho kinatakiwa kufanyike katika klabu ya Young Africans. Yanga wachezaji wanaweza kuamua, ila je, unamweka nani na nani kwenye dimba? Umeona, hatimaye ndio umeona kitu kilichotokea, wameshindwa.
Okay, shukrani sana.
Nashukuru bana.
Namna hao ni mashabiki wa Young Africans wakitoka hapa kwenye dimba la Benjamin. Mambo vipi?
Ah, ndio game, ndio.
Kwema kabisa. Pole pole na matokeo.
Asante sana. Haya
Pengine leo mmefeli wapi?
ndio mpira. Unajua mpira unataka ukubali matokeo matatu, na matokeo matatu sana baba. Tumefight kiasi cha kuweza kufight, lakini ndio hivyo game. Game siku haikuwa yetu, basi tunakubali.
Pengine washabiki wengine wanasema class ya kocha ndio imeamua leo.
Hapana, hapana, hapana. Mpira uko hivyo, mpira uko hivyo kabisa yani. Yani sisi wana Yanga natakiwa tujipange tu kwamba tukubali matokeo ya mpira matokeo ya mpira tuseme babangu yana matokeo matatu, lazima uyapokee. Kuna kushinda, kuna draw na kufungwa. Tunakubali na tunapokea, tuendelee na mashindano, tuendelee na ligi.
Shukrani sana.
Asante.
Naam, mtazamaji wa Cawabe Sport, kama unavyoona hao ni mashabiki wa Young Africans ambao leo hii
Mechi imeingiliwa mapema tu. Leo si tungeshinda tungewazidi watu, ndio maana wameingilia mechi yetu kutuharibia.